Na si kwamba huna kitu, lakini kile ulichonacho wakiona ni kidogo.
And it doesn't mean you have nothing. But what you have, you count it very little.
Hao wanafanya maana wanavyo.
They are doing because they have everything with them.
Usione mtu amekufaa ati ni kwa sababu ana vingi.
Don't see one benefiting you. Then you say he has everything with him.
Huwa amependa.
Normally, he has loved to give you something.
Amependa.
He has loved to give you something.
Haleluya.
Hallelujah.
Usione mtu amekupa kitu ukaona yeye anavyo ndio maana.
Don't see one giving you something. Then you think he has everything. That's why he's doing so.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukiwa mtu wa kutaka kupokea hutaona baraka.
And if you want to receive things, you'll never see blessings.
Kule kupokea mtu amekutendea mema sio kubarikiwa.
Receiving something, one doing something good unto you doesn't mean a blessing to you.
Kubarikiwa kwaja wewe ukitoa kitu, ukibariki mwingine, ukifaa mwingine.
A blessing comes from you doing something, blessing someone else, benefiting someone else.
Amen. Maana alisema toeni vitu ndio mtapata vitu.
Amen. Because he said, give things, you shall get them back.
Aliye nacho ataongezewa.
One with something shall be added more.
Sasa kule kufanya huwa wasema ninacho.
So, doing normally, you say, I have something with me.
Utoe 100 wasema nina pesa.
You give 100 saying, I have money.
Huwa unamwambia Mungu mimi ni tajiri na pesa.
Normally you tell God, I'm rich of money.
Maana afanyaye kitu anaonekana anacho.
Because one doing something sounds to be having something.
Mungu anasema nitamuongezea huyu.
God says, I'll increase him.
Maana umesema ninazo.
Because you've said, I have something with me.
Hata kila kuna anasema yule si mdogo. Kumbe hata umemwambia Mungu ninazo.
So this is not a small person here. You've told God, I have them.
Haleluya. Na mti uzao ndio unapaliliwa uendelee kuzaa.
Hallelujah. And a bearing tree is targeted to continue bringing forth.
Na Yesu alisema katika Luka 16:10, yeye aliye mwaminifu kwa kile kichache atapewa kuwa mwaminifu kwa yale makubwa.
And Jesus said in the book of Luke 16:10, him who is faithful in the little shall be given to be faithful in the great.